Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo kuweza kukubali kufungwa bao 1-0 mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga Sports Club, basi kupitia mshauri wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Cletus Magori ameweza kutoa neno kwa golikipa wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ikumbukwe goli ambalo Simba waliweza kufungwa basi kwa upande mwingine lilitokana na golikipa Moussa Camara kupanchi mpira ambao ulikuwa ukienda nje ya uwanja na kurudisha ndani ya uwanja, kisha Max Nzengeli pia akaweza kupiga shuti hilo likaenda kugonga mwamba likarudi kwa mchezaji Kelvin Kijili, kisha Kelvin Kijili kuweza kujifunga. Sasa kupitia Cletus Magori, jasusi huyu wa klabu ya soka ya Simba, ameona kuna kitu kipo nyuma ya pazia kwa golikipa huyu Moussa Camara Pinpin, ikiwa ni mechi yake ya pili ambayo anafanya makosa, ambapo ikumbukwe mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, Simba aliweza kutoa sare ya magoli 2-2, lakini golikipa Moussa Camara Pinpin aliweza kulaumiwa kwa goli la pili ambalo alitokea vibaya, goli ambalo liliweza kufungwa na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Coastal, na hii inakuwa ni mechi yake ya pili anafanya makosa. Kwa hiyo ukiangalia mechi za nyuma golikipa huyu alicheza katika kiwango bora sana. Sasa kuna nini nyuma ya pazia? Sasa Cletus Magori cha kwanza ameweza kumposti golikipa Moussa Camara Pinpin, kisha akaandika hivi: Moussa Camara, Moussa Camara na kuita mara tatu, tutajua very soon. Hapa akimaanisha kwamba kuna kitu kipo nyuma ya pazia. Kwa hiyo amemuita Moussa Camara mara tatu, akasema watajua nini ambacho kinaendelea siku za karibuni. Kisha akaandika hivi: hata huko Conakry tutafika. Kayoko Kibu kaangushwa mara mbili ndani ya 18, haukutoa penati, unaenda kutoa faulo haina kichwa wala miguu. Kwa hiyo tunaona huyo ni Cletus Magori, ambapo kwa upande mwingine ameweza kumuita Moussa Camara mara tatu na kusema kwamba atajua nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia siku za hivi karibuni. Lakini amemlaumu mwamuzi wa katikati Ramazani Kayoko ambaye aliweza kuwanyima Simba penati ya halali katika kipindi cha kwanza, lakini akaweza kwenda kutoa faulo ambayo Augustino Kajefa aliweza kuicheza, na faulo hiyo ukiangalia kwa mujibu wa Cletus Magori anasema haina kichwa wala mguu, na faulo hiyo hiyo ndiyo ambayo ilipigwa na Mwamba wa Lusaka ambayo ilikuwa inaenda nje ya uwanja, lakini Moussa Camara Pinpin kwa sababu ni goalkeeper alikuwa akihakikisha, lakini kuhakikisha kwake akaweza kuutema ule mpira ukadunda kwenye mstari wa nje, lakini ukaingia ndani, kisha Max Nzengeli akaweza kustrike na kwenda kufunga goli. Kwa hiyo ndio huyo Cletus Magori akijaribu kumuita Moussa Camara Pinpin. Nini maoni, nini mtazamo kama mshabiki wa Simba kwa kile ambacho amekisema Cletus Magori? Je, kuna kitu nyuma ya pazia? Hebu dondosha maoni na yeye hapo chini ya comment ili tuweze kwenda sawa kwa hiki ambacho amekisema Magori. Je, ni kuna tatizo kwa golikipa Moussa Camara?